إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون عباد الله، ndugu zanguni, awali yote baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kadhalika kumsalia na kumsalimu Bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almuslimun ibadallah, tukiangalia katika tafsiri ya Imam al-Baghawi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, Imamu huyu Imam al-Baghawi Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu, kuna maneno ambayo ameyazungumza, lakini maneno ambayo kanukulu ni kauli ya sahabi jalil Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu warda. Sasa Imam al-Baghawi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, ukiangalia katika tafsiri yake anakuja kuchukua kauli ya Anas bin Malik. Anas bin Malik ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtukufu. Sasa Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu anasema ya kwamba dhata yaum, siku moja tumeketi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekaa naye, farafa'a ra'sahu mubtasiman, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara ghafla tukamwona akanyanyua kichwa chake namna hii, akawa ni mwenye kutabasamu. Fakulna, Anas anasema ya kwamba fakulna, tukasema sisi masahaba, ma adhakaka ya Rasulullah, ni kitu gani ambacho kimekufurahisha? Ni kitu gani ambacho kimekuchekesha ya Rasulullah, kiasi kwamba sisi tunakaa pamoja nawe lakini tunakuona ya kwamba unarufaisha kichwa chako namna hii unakinyanyua, alafu unaanza kutabasamu. Ma adhakaka ya Rasulullah, ni kitu gani ambacho kinachokufurahisha na kuchekesha? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, unzilat alayya anifan sura, bila shaka masahaba zangu, kwa kule kwenu kuniona mimi ile hali nimerufaisha kichwa changu namna hii kisha nikatabasamu, sio kwamba nimetabasamu bure bure tu, hapana. Kisha akasema Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam, unzilat alayya anifan sura, bila shaka tayari imeshateremshwa kwangu mimi hivi punde tu sura moja. Faqara Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, sahabiyu jalil hadha, anazidi kuelezea ya kwamba kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqara, akaisoma sura hiyo ambayo iliyoteremshwa kwake, akasema bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumaliza, alipomaliza kusoma sura hii, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale pale akategemeza swali kwa masahaba zake, kwa kuwa masahaba walimuuliza baada ya kuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliporufaisha kichwa namna hii kisha akatabasamu namna hii, wakashangaa, wakamuuliza ya Rasulullah, kitu gani kimekuchekesha? Akasema kwamba bila shaka imeteremshwa hivi punde tu sura. Sasa kwa kuwa sasa masahaba walimuuliza baada ya kuona hali hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia kadhalika Bwana Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawauliza kadhalika masahaba, akasema atadruna mal kauthar, sasa masahaba zangu mnajua kauthar ni kitu gani? Katika aya hii bila shaka nimesoma inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupatia wewe Muhammad al-kauthar. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba zake, mal kauthar, atadruna mal kauthar, nyinyi masahaba zangu mnajua, mnafahamu kauthar ni kitu gani? Angalia namna ambavyo walikuwa ni masahaba. Masahaba ni watu ambao wenye adabu na heshima. Maana ya kwamba pale ambapo watakapoulizwa na Allah, maana ya kwamba au pale ambapo watakapoulizwa na Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam, bila shaka masahaba wanakuwa ni watu ambao si wenye kukurupuka katika maswali. Wakasema Allah wa rasuluhu a'lamu, Allah na mtume wake ndio ambao wanaofahamu zaidi katika masala haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema al-kauthar.
Ni fa innahu nahrun wa'adanihi rabbi azza wa jalla. Nikisema Kauthar maana yake ya kwamba ni mto ambao tayari mimi Allah subhanahu wa ta'ala ameshaniandalia mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ya kwamba ni mto ambao siku ya Kiyama bila shaka nitakunywa katika maji hayo, na pia kadhalika nitafanyia mambo yote ambayo nitakayotaka katika maji hayo. Masahaba wakapata faida. Ayuha almuslimuna ibadallah, tukiangalia katika aya ya kwanza kabisa inakuja kutufahamisha na inakuja kutujuza ya kwamba Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam tayari ameshaandaliwa na Allahu jalla wa ala siku ya Kiyama. Maana ya kwamba Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam atakuwa na mto wake wa Kauthar. Na pia kadhalika tukiendelea katika aya nyingine ya pili katika sura hii, Suratul Kauthar, Allah subhanahu wa ta'ala akasema fasalli li rabbika wanhar. Na pia kadhalika wewe Muhammad, baada ya sisi kukupatia mto wa Kauthar, maana yake ya kwamba sasa akamaanisha Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake ya kwamba Muhammad, usibweteke, usighurike, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kukupatia wewe mto wa Kauthar, sasa usianze kufanya uvivu katika ibada, usianze kufanya uvivu katika swala, usianze kufanya uvivu katika masala ya somo na kufunga na mengineyo. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamzindua Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema fasalli li rabbika wanhar, basi kwa yote baada ya kupatia mto, basi swali kwa ajili ya Mola wako na pia kadhalika na uchinje. Na pia kadhalika watu wa lugha wanasema kwa kule Allah subhanahu wa ta'ala kutanguliza afau fau, wanasema ahlul ilmi wale ambao walioperform katika masala ya lugha, masala ya sarf, masala ya nahwu, wanasema kwamba ni fau sababia, maana yake kwamba ile fau ile ya kwanza fasalli, ile fau ni fau sababia, maana yake kwamba ni fau ambayo imekuja kuelezea sababu, maana yake kwamba sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukupatia wewe Muhammad mto wa Kauthar, maana yake kwamba Muhammad utakuja kunywa katika maji hayo. Usighurike Muhammad, usifanye uzembe katika swala, kwa kuwa unajua kwamba mimi tayari nimeshaandaliwa mto wa Kauthar na Allah jalla wa ala. Allah tabaraka wa taala akamzindua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika aya ya pili katika sura Al-Kauthar, fasalli li rabbika wanhar, basi Muhammad, kwa sababu hiyo basi swali kwa ajili ya Mola wako na pia kadhalika uchinje. Tukiangalia katika aya pili kadhalika wanasema wanachuoni na pia kadhalika akiwemo Ibn Ashur, maana ya kwamba anasema kwamba katika tafsiri yake na pia kadhalika akaanza kupita katika masala ya lugha, maana ya kwamba hapa Allah subhanahu wa ta'ala kuna namna fulani ameitumia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana ya kwamba baada Allah subhanahu wa ta'ala kumpatia mtu wa Kauthar, na pia kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akataka kumzindua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam asipoteke, bali kadhalika asali na pia kadhalika achinje kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndugu zangu katika imani, leo hii ndio tayari tumeshafika katika Eid yetu, Eid al-Adha. Hakuna budi kwa yule ambaye aliyoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala akapata fedha akanunua kichinjwa chake tayari kimeshakuwa kiko tayari, basi hakuna budi achinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni kitu ambacho Allah tabaraka wa ta'ala anakipenda kweli kweli. Na pia kadhalika hunaka al-akhtau adh-dhabihin, na pia kadhalika kuna baadhi ya makosa ambayo yanayopatikana kwa wale ambao wenye kuchinja, kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawatunuku kheri, kawapatia fedha wakanunua kichinjwa, na tunaambiwa kuna makosa ambayo yanayopatikana katika kuchinja, na pia kadhalika kuna makosa ambayo yanayopatikana katika dhabiha. Tukisema dhabiha, maana yake kwamba ni vile ambavyo vilivyoandaliwa, ambavyo viko tayari kwa ajili ya kuchinjwa, maana yake ni vichinjwa. Maana yake kwamba kuna baadhi ya watu wanakosea katika kuchinja, na ile hali tayari walikuwa wana nia thabit imetulia katika moyo, lakini unaambiwa akaja kukosea na nia yake ambayo ilikuwa ni kheri, akaja kukosea katika kile ambacho ni kichwa chake. Inakuwa namna gani? Ayuha almuslimun ibadallah, wanakuja kuzungumza wanachuoni ulama, anasema kwamba makosa yale ambayo yanapatikana katika wale ambao wenye kuchinja katika vile vichinjwa vyao. Unaambiwa kuna baadhi ya watu wanakusanya vile vichinjwa vyao, au mtu anachukua kichinjwa chake, lakini kichinjwa chake kinakuwa kina dosari. Kama wewe umeandaa kichinjwa chako alafu kikawa kina dosari, kina maradhi, kinaumwa, unaambiwa ni Kana kwamba unafanya kazi bure. Allah subhanahu wa ta'ala anataka wewe uchinje kile kichinjwa ambacho chenye afya njema, sio unamchukua mbuzi, sio unamchukua kondoo, sio unamchukua ngamia, sio unamchukua ng'ombe, sio unamchukua kondoo na mengineyo, alafu unamchinja ile hali maskini ya Mungu, mbuzi huyo anajiharishia, ni mgonjwa, anaumwa, anajiharishia maskini ya Mungu. Na wewe ndio sasa ukaona kwamba ndio anafaa kabisa huyu ni mchinje ili anitolee fujo. Wallahi, maa asafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, wale ambao Allahu jalla wa ala amewajalia ya kwamba kuwa wao ni wafugaji wakubwa, wanaangalia sasa ule mbuzi ambaye atakayekuwa sasa Eid al-Adha imefika wakati ya hali yeye ndio mgonjwa, anamchukua ule mbuzi ambaye ni mgonjwa anajiharishia, anamchukua ule mbuzi ambaye ni awara, maana yake ni chongo. Katika bahati mbaya alipigwa jiwe la jicho, jicho likapofoka. Anaona kwamba nikimchukua huyu mbuzi ambaye ana jicho la chongo, bila shaka nitakuwa sasa vizuri, atanitolea fujo, nitabaki na mbuzi wangu ambao ni wazuri. Au akamchukua mbuzi ambaye ni awar, chongo au awaj. Awaj maana yake ni mbuzi ambaye tayari ni kilema, ni kiwete, anatembea anajikongoja, alafu ukaona kwamba huyu ndio mbuzi ambaye anafaa kuchinjwa siku kama hii. Wallahi unapoteza muda. Kama wewe tayari umeshaandaa kichinjwa chako, lengo na madhumuni ya kwamba tayari umeshaangalia kwamba kichinjwa changu kina dosari ya aina yoyote, basi nakwambia wallahi billahi wa tallah, usipoteze muda. Allahu tabaraka wa taala, Allahu jalla wa ala anapenda kile ambacho kichinjwa ambacho kitachohurishwa namna hii kiwe kina sifa zote ambazo zimekamilika. Na miongoni mwa sifa wanachuoni wanasema ya kwamba mbuzi ambaye na mnyama ambaye anafaa kuchinjwa kabisa moja kwa moja ni ule mbuzi ambaye ni ule mnyama ambaye mathalan ng'ombe, mbuzi, kondoo, pale ambapo atakapofunguliwa namna hii kama kufunga kamba, unaambiwa akikuchoropoka namna hii, unaambiwa unaweza ukakimbia naye na ukatimua naye mbio kiasi kwamba sio kawaida, maana yake kwamba atakutoa jasho. Huyo ndio mnyama ambaye anafaa kuchinjwa siku kama ya leo. Usije ukamtafuta mbuzi ambaye mwenye kujiharishia, ni mgonjwa, anaumwa, alafu wewe unasema kwamba huyu bwana ndio anitolee fujo. Ni kitu ambacho hakifai. Ayuha almuslimuna ibadallah, ayuha alahbabu fillah, ayuha almuslimuna ibadallah, siku kama ya leo pia kadhalika, kitu kingine cha mwisho kabisa ni siku ambayo ya kufurahi, na pia kadhalika ni siku ambayo ya kutoa takbira, na pia kadhalika kufanya tahiyya atahayyub, pale ambapo utakapokutana na ndugu yako Muislamu unamwambia Eid Mubarak, na pia kadhalika unasema taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Kadhalika ni jaiz nafaa kama vile ambavyo alivyosema Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Na pia kadhalika siku kama hii ni siku ambayo watu wanatakiwa wale wafurahi, lakini katika kufurahi kwao wanatakiwa wachunge mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Katika kufurahi Muislamu, katika kufurahi mu'min, siku kama ya leo anatakiwa afurahi, na pia kadhalika anatakiwa asherehekee na ale na anywe, sio aje kutafuta kinywaji ambacho kinachomkasirisha Allah, kinachomghadhibisha Allah jalla wa ala. Mtu akaenda kunywa pombe, mtu akaenda si kunywa mvinyo, mtu ambaye akaenda kunywa si pombe za namna gani, mataputapu, magongo, lengo na madhumuni ya kwamba eti unafurahia siku kama ya leo ni siku ya Eid al-Adha, mtu akapiga mvinyo namna hii. Na pia kadhalika mtu ambaye akafurahi katika kufurahi kwake siku kama leo Eid al-Adha, akatoka akachoropoka akarauka akaenda katika viwanja ambavyo vinapiga nyimbo, viwanja ambavyo wasanii wamekuja wanatuliza ngoma namna hii, na yeye akawa anatingisha kichwa na anajirusha namna hii, akawa anafurahi. Wallahi, mtu kama huyu aandae adhabu ambayo itakuwa ni kali mbele ya Allah jalla wa ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale ambao watakaosherehekea siku kama hii ya Eid al-Adha katika mambo ambayo anayoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا حافظا مؤيدا. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا حافظا مؤيدا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عيد مبارك.